Semaji ampiga pama la hali ya juu kweli kweli. Semaji kama semaji. Bwana semaji usiingie tupige maneno semaji. Bora ndege ipagi pole.
Haichoshi kaka.
Haina michosho.
Haichoshi, ni shwi shwi mambo ya Tanzania.
Lakini
Mbeya saa 4 usiku ndo unahitaji pole.
Ndo unahitaji pole. Umetoka saa 1 tu.
Haina pole, ni hongera kaka.
Mmetoka kwenye mchezo ambao mlicheza jijini Mbeya hapo wa mwisho dhidi ya Tanzania Prison. Fika usiku na mkafanikiwa kupata matokeo ya alama 3. Na mechi hii pia safari usiku. Kuna siri yoyote kati ya safari hizi za usiku?
Hapana, ni ratiba tu. Tumefanya mazoezi hii leo Dar es Salaam asubuhi katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena na baadaye jioni tukaanza safari. Kwa hiyo ni utaratibu wa safari za kawaida tu za Simba Sports mnyama.
Tayari umekwisha kuwasili sasa katika jiji la Mbeya. Unawaambiaje mashabiki wa Simba hasa mkoa wa Mbeya kuelekea kwenye mechi yenu sasa?
Ya, tumekuja huku kuchukua alama tatu. Tumekuja huku kuzipigania alama tatu. Ni alama tatu ngumu, lakini ndizo ambazo zimetuleta hapa na tuko tayari kwa ajili hiyo. Tuko tayari kwa ajili ya kufurahisha wana Simba wa Mbeya na nyanda za juu kusini, lakini tuko hapa kwa ajili ya kupigania alama tatu. Msimu uliopita mechi kama hii dhidi ya Mbeya City tulipoteza, ilikuwa Januari, tukafungwa bao 1-0. Bado tuna kumbukumbu nalo, bado linatuuma, na safari hii hatuhitaji kurudia makosa, hatuhitaji kuwaumiza tena mashabiki wetu. Kwa hiyo tuko hapa Mbeya kwa ajili moja tu ya kupigania alama tatu, na niseme tu ya kwamba hatujaja Mbeya kufuata mchele wa Mbeya, tumekuja hapa kufuata alama tatu, na insha Allah tunakwenda kuzichukua kwa nguvu na ubora wa nyota wetu.
Tunaweza kusema kwamba moja ya michezo ambayo ilisababisha nyie mkose ubingwa kwa msimu uliopita ni mechi hii ambayo mlipoteza dhidi ya Mbeya City, lakini msimu huu tayari sasa mmekwisha kuingia kwa ajili ya kwenda kuwakabili. Inaweza ikawa tukaitafsiri kama mechi ya kisasi?
No, sio mechi ya kisasi, huwezi kuwa na kisasi na Mbeya City. Hii ni mechi ya kwenda kutafuta alama tatu. Ni mechi ya kwenda kuchukua alama tatu kwa maslahi yetu Simba Sports Club, na wala sio kulipa kisasi. Kama itafikia mahala Simba Sports ikamwekea kisasi Mbeya City, itakuwa ni kujikosea heshima wewe mwenyewe Simba Sports. Ni mechi ya kuchukua alama tatu.
Mbeya City kama wamepania hivi.
Waache wapanie, na sisi kwa ubora wetu tunaamini itakuwa ni mechi nzuri.
Wachezaji wanasemaje baada ya mechi iliyopita? Manake morali ilikuwa juu kweli kweli. Vipi, wanazungumza nini sasa kuelekea mechi hii?
Ukipata ushindi katika mchezo unapata ile wanaita winning mentality. Unakuwa na mzuka wa ushindi ushindi. Kwa hiyo ushindi na mpira mkubwa wa mechi ya juzi ya ufunguzi wa World Cup dhidi ya Ruvu Shooting imewatengenezea morali kubwa wachezaji wetu, na tunaamini tunakwenda kufanya vizuri mechi ya kesho kutwa.
Unaweza kusema Waafrika wasifadhaike na matokeo ya Senegal, warejee mechi yenu na Ruvu Shooting.
Ya, tunacheza mpira mkubwa, unacheza mpira mkubwa, vitu ambavyo wachezaji wa Simba wanavifanya hata kwenye World Cup vingine hujaviona. Kwa hiyo tunacheza mpira mkubwa na mpira mzuri, watu wana enjoy. Hii ndio Simba Sports Club.
Bana, kila laheri.
Tukalala usiku.
Ah, usiku kweli kweli.
Pama umeliona lakini.
Nimelishuhudia zote. Unaona vizuri?
Ah, naona kaka.
Kutoka Vunja Bei.
Vunja Bei.
Balaa.
Unalitaka?
Ah, hilo ukinipa si vibaya. Na ni msemaji wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba huyo Ahmed Ally, tukimalizana naye hapa katika namna ambavyo akitueleza safari ilivyokuwa kutoka Dar es Salaam kuwasili hapa katika mkoa huu wa Mbeya, hapa katika uwanja wa ndege wa Songwe, tayari kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City katika uwanja wa CCM Sokoine hapa jijini Mbeya. Ayoma TV kama kaida yetu hatulali. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Bruno Kalolela.